Haleluya. Basi jioni ya leo nilikuwa nataka tujikumbushe neno moja ambalo linapatikana katika Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya ile ya 6 mstari wa 66 na 68. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Twende kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo swali ni zuri sana hata kwetu sisi siku ya leo, kwamba wewe labda unataka kuondoka kwa Yesu, unataka kwenda kwa nani? Haleluya. Unataka kwenda kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu inawezekana kabisa amekutendea mambo makubwa ya ajabu kabisa, miujiza mingi, uponyaji na mafanikio tele umeyapata kwa kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini labda kuna mambo fulani yamekukwaza, alafu unaanza kufikiria, yani hapa labda ningefanya nini? Ningetoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Inawezekana kabisa mwingine kupitia kanisa hili, kwa kudumu hapa kanisani, Mungu amefanya nini? Amekutendea mambo makubwa sana na mambo ya ajabu sana. Lakini unaweza kuwa umekwazika na kitu fulani au na mtu fulani, ukasema bwana, mimi kanisa ile nafanya nini? Nahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yanafanya nini? Mambo haya yanatokea. Mambo haya yanafanya nini? Yanatokea. Na tunazo shuhuda mbalimbali. Miaka ile ya zamani tuliwapigania vijana sana mpaka wakaoana, lakini baadaye wakafanya nini? Wakaondoka kanisani. Watu wote tunashangaa, jamani, hivi imekuwaje watu hao wanaondoka kanisani wakati kweli kabisa yani wazee tulisimama tukamtetea kijana mpaka akafanya nini? Akaoa mke. Lakini baadaye akafanya nini? Anaondoka kanisani. Haleluya. Mwingine kabisa alishawahi kusimama hapa akashuhudia jinsi Mungu alivyomponya HIV hata kwa namna ya kuharisha minyoo na nini, lakini baadaye akafanya nini? Akaondoka kanisani. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni hii ya leo na mimi nakuuliza, je, unataka kuondoka kanisani au unataka kuondoka kwa Yesu? Unaenda wapi sasa? Haleluya. Unaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Unaondoka kanisani unaenda wapi? Haleluya. Ndio maana mimi huwa napenda kushuhudia mambo ya zamani sana kwa ajili ya Mama Rioba na baba yetu Rioba, jinsi nyumba yao ilivyokuwa wanatutendea mema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huwa napenda kukumbuka mambo hayo. Haleluya. Unajua sasa, alafu leo mzee kama mimi nilivyo hapa, nimwache mzee wangu Rioba niende kutangatanga kutafuta marafiki wapya. Maana yake nini jamani? Yaani mimi sioni maana ya nini? Sioni maana yoyote. Lakini mimi naona hivyo, ila sasa Waswahili wanasema akili ni nini? Ni nywele, kila mtu ana nini? Ana zake. Maana yake siwezi kujua mtu mwingine anawaza nini. Siwezi kujua mtu mwingine anawaza nini mpaka anatafakari kuondoka kanisani au anatafakari kuondoka kwa Yesu. Huwezi kujua mtu anawaza nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nafikiri kwamba wakati mwingine mtu anaweza kuanza kufikiria kitu tofauti kwa sababu ya nini? Ya kukosa shukurani. Umenielewa? Ukikosa shukurani, Bwana asifiwe sana. Unaweza ukafikiria kufanya mambo ambayo ni tofauti kabisa na mategemeo ya nani? Ya watu. Manake ukikosa shukurani, manake ni kwamba unasahau yale ambayo umefanya nini? Umetendewa. Unasahau uliofanya nini? Uliotendewa. Unaona? Ukikosa shukurani, alafu moyo wako pia ukijaa uchungu. Bwana asifiwe sana. Moyo wako ufanya nini? Unaweza moyo ukajaa uchungu. Alafu shetani naye anafanya nini? Anakuingizia kitu cha ajabu kabisa. Wewe ondoka tu mahali hapa. Maana mahali hapa bwana naona kama utakiwi, mahali hapa upendwi, mahali hapa yani visingizio vingi vinatokea kwa sababu ya kumsikiliza nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unaweza ukawa moyo wako hauna msamaha. Umeelewa? Moyo unaweza kukosa nini? Msamaha. Sasa moyo ukikosa msamaha, ina maana kwamba nikikukosea unasema yule mzee ameniuzi sana bwana. Tena ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji tuna tabu sana. Hiki cheo kinatupa tabu sana, maana yake kinaonekana kabisa kwamba yani ukimkosea mshirika, maana yake wewe uko ngazi ya nini? Ya juu sana, kiasi ambacho mshirika yani anaona kabisa huyu mtu kwa kweli amenikosea sana, na mimi kwa kweli siwezi kufanya nini? Siwezi kumsamehe. Bwana asifiwe sana. Lakini neno moja ambalo Kristo ametuambia ni kwamba sameheni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haijalishi nani amekukosea, au ni mzee kama mimi, au mchungaji yote amekukosea, au mshirika mwenzako amekukosea, lakini kitu kinachotakiwa ni kwamba tujae msamaha. Haleluya. Ukijaa msamaha, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Atakuongoza, atakushika mkono wako wa kuume na kuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atakuepusha na nini? Na mambo ambayo mawazo maovu yasiyostahili. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine tumezikosa baraka za Mungu kwa sababu ya kutokutulia mahali pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Inawezekana kabisa miaka uliyodumu hapa kanisani, mbaraka wako Mungu anafanya nini? Anautengeneza na unakuja. Lakini sasa wewe unaweza kufanya nini? Unaweza kukasirika na kusema, ah, Bwana mahali hapa mbona hapanifai? Kwa visingizio fulani fulani kama hapo nimesema. Unakosa, unakumbuki mema uliyotendewa, ukumbuki unakuwa na roho ya kutokusamehe na nini. Anakuleta visingizio chungu mzima na unafanya nini? Kweli anakuondoa mahali pale. Kumbe baraka yako ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inakuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tujifunze kudumu nini? Mahali pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kupokea mafundisho nini? Mafundisho yaliyo sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Petro hapa anamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, hivi tuende kwa nani? Yaani Petro alishindwa kabisa kuelewa kwamba yani hivi kwamba huyu Yesu Kristo tumwache alafu twende kwa nani mwingine? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kuondoka kwa Yesu Kristo kwa kisingizio cha nini? Cha namna yoyote. Haleluya. Hebu tuanze kusoma tena ule mstari wa kwanza, mlango ule wa 6. Anasema baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Dumu mahali pamoja, kwa sababu umeziona ishara ambazo kwa nini Mungu amekutendea na ambapo amewatendea watu wengine. Hizo zinakufanya ufanye nini? Udumu mahali. Walikumbuka ishara, waliziona na wakakumbuka. Maana yake inaonekana kwamba walikuwa wamemwona Yesu akifanya nini? Akiponya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sisi hapa tumemwona Mungu mara kadhaa akifanya nini? Akiponya, akifungua watu. Kumbuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mahali pale pana nini? Pana Mungu. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkubwa wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, Tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Unajua Bwana Yesu alikuwa concerned sana, yani alihusika sana na welfare za watu, yani watu kuwa vizuri. Watu kuwa vizuri ni pamoja na kushiba chakula. Umeelewa? Haleluya. Aliona mkutano huu mkubwa, anasema tutawalisha nini watu hawa wote? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Anasema na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalofanya nini, atakalolitenda. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo alikuwa anajua kwamba atafanya nini huo mkutano kuulisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo anapenda watu washibe chakula. Haleluya. Anapenda nini? Watu washibe chakula. Ndio maana hapa alikuwa anamuuliza Filipo. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kipande kidogo tu. Wanafunzi wake mojawapo Andrea, nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Umeelewa? Kwa nini waketisheni watu? Wanafunzi wake walikuwa wameona upungufu mkubwa sana. Mikate mitano ya shairi na samaki wawili, ungewafanya nini watu hao? Maana tutasoma hapo mbele ni watu 5,000. Waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao, wanaume 5,000. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na wanaume kwa mambo ya misosi ndio tunajulikana. Kuwalisha wanaume 5,000, wanaume walioshiba 5,000 washibe chakula vizuri, kazi kubwa sana. Ndio maana wanafunzi walisema, jamani, hii kazi ni kubwa sana. Lakini Bwana Yesu alikuwa anajua atafanya nini atakapofanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wakaketisha wale watu 5,000. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Haleluya. Kwa kadri walivyofanya nini? Walivyotaka. Na nyama wana achana, yani nyama inapendwa sana, si ndio jamani? Waligawiwa watu kadiri wanavyotaka. Yani kama ulikuwa unataka vipande 10, wewe unafanya nini? Unagawiwa, unapata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu sana. Wakakiri kwamba huyu ni nabii ajaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawakujua kwamba wako na Mungu katikati yao. Lele mstari wa 15, kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda mlimani yeye peke yake. Umeelewa? Yaani Bwana, shibe inawafanya watu, yani kwa kweli ukiweza kuwalisha watu, watu watakupenda sana. Wanataka wawe yani wakuweke uwe mfalme. Alafu chakula chenyewe sio cha kwenda kulima shambani, ni chakula cha kupata bure. Kwa sadala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sadala maana yake pale uhitaji kutumia mafuta mengi, unateremka hivi, basi unakwenda tu kwa nguvu ya nani. Bwana Yesu sana. Watu wanataka sana kwa sadala. Na wakataka kumshika Bwana Yesu kuwa nani? Awe mfalme. Maana watakula chakula kila siku kwa kumfuata tu. Hawatakwenda kufanya kazi yoyote. Watamfuata tu Bwana Yesu, watakula nini? Watakula bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ikawa hatari sana. Bwana Yesu akafanya nini?
Akajitenga nao, maana aliyajua mawazo yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, hata sasa Bwana Yesu anafanya nini? Anatulisha bure. Unanielewa? Hata sasa Bwana Yesu anafanya nini? Anatulisha bure. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kula huku kwa bure kuna masharti ya kuyafuata. Tusome haya masharti. Bwana asifiwe sana. Usiseme kwamba unataka kula bure. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mithali ngapi? Mithali 12 mstari wa 11. Anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Mnaelewa? Alimaye nini? Shamba lake atakuwa na chakula nini? Tele. Bali afuataye mambo ya upuuzi hana ufahamu. Haleluya. Tena ukisoma Mithali 28 mstari wa 19 anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kufanya nini? Umaskini wa kumtosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kanuni ya kuifuata katika enzi hizi tulizo nazo, kwa kumfuata Bwana Yesu huyu ambaye aliwalisha watu chakula watu 5,000, hapo wanawake na watoto hawajahesabiwa. Kwa hiyo ni watu walikuwa kundi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliwalisha chakula tele. Mungu naye anatuambia leo, kama wewe utajitoa, utalima chakula, utalima shamba lako, uhakika wa kuwa na chakula tele nyumbani mwako inawezekana. Inafanya nini? Inawezekana kabisa. Wewe jitoe tu kwa kulima nini? Shamba lako, utakuwa na chakula tele. Maanake Mungu mwenyewe ndiye ambaye amesema kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Yaani wewe kinachotakiwa kwako, wajibu wako ni kwamba tafuta kitu cha kufanya kwa mikono yako mwenyewe, na Mungu atafanya nini? Atabariki kazi za mikono yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mpendwa, ukijifungia tu chumbani na kuendelea kuomba maombi ya kufunga na kuomba, ukitegemea kwamba Mungu atashusha chakula kama vile mvua, kwa kweli utaomba sana na mwishowe utakufa hapo chumbani kwako usipotoka kwenda kulima chakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, kinachotakiwa ni kwamba tutoke tufanye kazi kwa mikono yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumemwamini Mungu, tumemtegemea Mungu ambaye anatuagiza kwamba tukapate kufuata maagizo yake, na haya yote tutafanya nini? Tutafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa nini tuwe na chakula tele? Hebu soma Yoeli 2 mstari wa 26. Yoeli 2 mstari wa 26. Ni muhimu kuwa na chakula tele. Kwa sababu gani? Yoeli anasema 2:26 anasema nanyi mtakula chakula tele. Umenielewa? Nanyi mtafanya nini? Mtakula chakula tele. Alafu matokeo yake ni kwamba mtalihimidi nini? Jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo chakula tele Bwana kinasaidia ibada. Umeelewa? Chakula tele kinasaidia nini? Kinasaidia ibada. Utamuhimidi Bwana, utamsifu Bwana kwa sababu amekushibisha. Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahirika kamwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na chakula tele nyumbani mwako, mpendwa, ibada itaenda vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mke wako atafurahi, watoto wako watafurahi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maanake hawatatangatanga kwa majirani kwenda kutafuta nini? Chakula. Lakini usipowalisha watoto wako vizuri, mpendwa, mimi nakwambia kwamba hutawazuia na wala hutakuwa na namna ya kuwazuia wasiende kwa nani? Kwa jirani kama kuna chakula. Wataenda tu. Si wanatafuta chakula. Nani asiyependa kushiba? Mtu mzima, mtu mtoto, wote tunapenda nini? Tunapenda kushiba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kauli yako itakuwa haina nguvu, malezi yako yatakuwa magumu.
Bwana asifiwe sana. Atatoka kwa jirani, unasema ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa kwa jirani pale. Alafu huko mmekula? Ndio baba, tumekula, tulikuwa na njaa. Bwana asifiwe sana. Sasa walikuwa na njaa, kwa nini wasile kwa jirani? Haleluya. Watakula kwa jirani. Kwa hiyo malezi yatakuwa nini? Malezi yatakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unajua bwana, hawa wazazi wetu waliotuzaa sisi, jamani, hawakwenda shule, lakini busara yao ya kulea ilikuwa kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Busara yao ilikuwa nini? Ilikuwa kubwa sana. Mtoto alikuwa anafundishwa kushika this, akiambiwa neno moja ni kwamba amelikamata, amelishika vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sisi kule nyumbani kuna kawaida, mgeni akifika pale anapewa karanga na nini? Karanga na togwa. Yani chakula cha kufikia mgeni. Pewa karanga na togwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anakaa pale mgeni anafanya nini? Anakunywa. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua watoto wana tabia ya kufanya nini? Ya kuzengea zengea mahali penye chakula. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda pale unazengea zengea hivi, jicho litakalotoka kwa baba au kwa mama, yani utaangaliwa tu na wewe mwenyewe utapata taarifa kwamba hapa ni hatari, sitakiwi kuwepo. Bwana asifiwe sana. Utaondoka mara moja kwa jicho tu, yani macho haya, kwa jicho tu utaondoka mahali pale kwa haraka sana. Na wewe ukijifanya uone jicho la baba au la mama, sawa, ngoja mgeni aondoke. Bwana we, jina la Bwana libarikiwe sana. Utaitwa wewe, nilikuwa nimekufundishaje? Nilikuwa nimekuelekeza kabisa kwamba mgeni akija akipewa chakula uwe mbali. Wewe ulikuwa unazengazenga, unataka kumnyang'anya mgeni chakula. Bwana, finyo utakalolipata, finyo utakalolipata. Haleluya. Mpaka utajisikia naam, hivi hili ni finyo kweli kweli la baba. Bwana asifiwe sana. Yaani siku nyingine ikitokea mgeni amekuja nyumbani, utafanya nini? Utasogea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani walikuwa wanajua malezi Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani mimi mpaka nimekuwa mkubwa hivi, yaani kwenda nyumba ya jirani kula, sikumbuki nimekula nyumba ya jirani lini. Pamoja na kwamba mama yetu alikuwa na taabu sana ya chakula, lakini tulikuwa hivyo hivyo, tumekaa tumevumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana sasa mimi sitaki kukosa chakula wakati huu. Nimeshakuwa mtu mzima, nina nguvu tele. Alafu leo eti nikae kiwetewete nikose chakula? Haiwezekani. Lazima nifanye bidii kulima shamba. Biblia inasema nitakuwa na chakula tele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tujitahidi watu wa Mungu. Ukiwa na chakula tele na kanisa litakuwa na chakula tele. Tunawahitaji watoto yatima na wajane na nani? Na yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na chakula tele, hao nao watakufanya nini? Watakula kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutamtolea Mungu, tutashiba. Na tukija kanisani, wewe sifa hiyo itakayotoka sio mchezo, maana watu wameshiba vizuri nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu hapa anakuja na njaa njaa. Yaani hao nao ibada hii inakawia kwa nini? Nataka kuondoka kwenda kutafuta chakula nyumbani. Hakuna cha namna hiyo. Kama umeshiba vizuri kutoka nyumbani kwako, hutahangaika na ibada kuchelewa. Si umeshiba? Yaani tumeambiwa tutakuwa na nini? Tutashiba chakula tele. Alafu tutamhimidi nani? Tutamhimidi Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lengo la Mungu la kutubariki kazi za mikono yetu, anataka tukapate kumwabudu vizuri bila kuwa na nini? Bila kuwa na vishawishi vingine ambavyo havitakiwi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Binti, umetoka nyumbani, nyumbani kuna chakula tele, umekaanga mayai yako unavyotaka mwenyewe.
Hata kama umekula na muhogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kijana hata kuja kukutisha eti twende tukale nini? Tukale chips na nini na mayai. Wakati wewe mayai yameshakinai hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo binti akitoka nyumbani ameshiba, hata rubuniwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa nini? Hata rubuniwa. Lakini yule ambaye ametoka kwenye nyumba yenye njaa akisikia nani? Akisikia chips na mayai, moyo wake unaanza kwenda ni mbio. Anataka afanye nini? Afanye haraka wafike mahali pale panapopatikana vyakula hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini lengo la Mungu ni kushiba ili tuweze kumuhimidi Mungu, tuweze kumwabudu Mungu wetu anayetupa chakula tele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bwana ni mwema jamani, na anatuwazia nini? Yaliyo mema. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alitaka kudemonstrate, yani alitaka kuonyesha waziwazi kabisa kwamba watu wanahitaji chakula kushiba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana alikuwa anafanya nini? Anawapa watu chakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba yeye ni chakula cha uzima. Yeye mwenyewe, yani Mungu anataka kwamba yani maisha yetu ya hapa duniani yawe ni raha. Haleluya. Yawe nini? Tuwe na raha duniani jamani. Duniani sio mahali pa kupata tabu. Duniani ni mahali pa kupata raha, huku tukimwabudu Mungu. Maana Mungu pia ametuandalia nini? Maisha yaliyo bora mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini anataka tuanzie hapa hapa. Haleluya. Tuwe na maisha bora. Lakini hayo maisha bora hayaji hivi hivi. Lazima tufanye nini? Tufanye kazi ambazo Mungu ametuagiza tuweze kuzifanya ili tukapate nini? Tukapate chakula tele. Haleluya. Ametuagiza jengeni nyumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama huna chakula mpendwa, mimi nakwambia kwamba jambo la kujenga nyumba litakuwa mbali sana kwako. Hutaweza kufikiria nini kujenga nyumba kama nyumbani mwako hamna chakula. Lazima kwanza ushibe nyumbani mwako na ndipo utafikiria mambo ya kujenga nyumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwa napenda kutoa sana mfano wa Amerika. Wa Amerika, wa ndugu zetu wale waliokuwa wanahamia Amerika, walifika porini. Wazungu waliokuwa wametoka Ireland, waliotoka Uingereza, walitoka nini? Walitoka kwao wakikimbia njaa. Wakaenda maeneo mapya kutafuta maisha mazuri zaidi. Wakafika pale wakakuta tu pori. Mimi nakwambia Waamerika hawa ambao leo ni taifa kubwa walianza kwa kula bisi. Wanakaanga bisi za mahindi wanakula. Wapi? Wakapata nini? Wakapata akili. Kwa hiyo wakaanza kufanya nini? Wakaanza kutengeneza vifaa vya kuwasaidia waweze kulima vizuri zaidi. Haleluya. Walipotengeneza vifaa vya kuwasaidia waweze kulima vizuri zaidi, wakawa na chakula kingi zaidi. Mwishowe wakafanya nini? Wakaanza kuunda viwanda sasa vya kufanya nini? Vya matrekta haya na viwanda mbalimbali vya kuprocess nini? Chakula. Wakazidi kuwa na nini? Wakazidi kuwa na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wakazidi kuwa na nini? Na mimi jioni hii ya leo nasema kwamba lazima wewe ujitosheleze mambo ya chakula, ndipo utakapokuwa na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Utapata nguvu za kufanya mambo yako vizuri, utapata nguvu za kuwaza vizuri, utapata nguvu za kufikiria vitu vya maendeleo. Hutakuwa tu unafikiria tumbo street. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jamani, Mungu atubariki kanisa. Haleluya. Kwa hiyo yani natakiwa tujitoe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tujitoe, tufanye kazi na Mungu wetu atatubariki Tutakuwa na chakula tele. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Bwana Yesu alitaka kukamatwa ili awe mfalme, ili watu hawa wapate chakula nini bila kufanya kazi. Tuendelee ule mstari wa ngapi? Tunasoma Yohana 6 mstari wa 16. Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaum. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka na kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya maji na kukikaribia chombo, wakaogopa. Naye akamwambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikafika nini? Kikafikiria nchi kavu waliokuwa wakiendea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haya ndiyo mambo ambayo yalimfanya Petro amwambie Bwana Yesu alipokuwa anawaambia kwamba na nyinyi mnataka kuondoka kwangu. Lakini Petro alipokuwa anawaza mambo haya, jinsi Mungu alipokuwa anawafanyia miujiza mikubwa sana, akasema, Mungu, twende tena kwa nani jamani? Maana wewe ndio nini? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja. Tena Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake. Basi bali wanafunzi wake walikwenda za peke yao. Walakini zikaja mashua zingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu yuko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaum wakimtafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukiwa na chakula unawagawia watu, watu watakutafuta kila mahali. Walikumbuka jinsi Yesu alivyowalisha. Sasa wanashangaa, sasa huyu mtu aliyetulisha chakula kingi namna hii hayupo hapa. Wakarudi kule walikofanya nini? Walikokuwa wamelishiwa, kumtafuta nani? Kumtafuta Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia tunahitaji kumtafuta Yesu katika kazi zetu zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pendo, ukimtafuta Yesu katika kazi zako zote utakuwa na wingi katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mhubiri anasema ukimtanguliza Mungu atazivika nguvu zako na mafanikio. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaye Mungu anayetufanikisha. Kinachotakiwa ni sisi wenyewe tujifunze na tujizoeze kumtanguliza Mungu katika kazi zetu zote. Iwe ndogo iwe kubwa, mtangulize Yesu Kristo. Atafanya nini? Atakujalia wingi unaohitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Umeelewa? Yesu alielewa. Mstari wa 26 anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumusho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba Mungu, yani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akamwambia, hii ndio kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi kubwa kabisa ya Mungu ni kumwamini yeye aliyefanya nini? Aliyetumwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukimwamini yeye huyu, tutapata kila kitu tunachokihitaji katika maisha haya. Hata hiki chakula ambacho kinaharibika lakini kinatufaa kwa wakati huu, Mungu atatupa na kutujalia kiwe tele kabisa katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, wakamwambia amini, akawaambia amini amini nawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa nyinyi chakula cha kweli Kitokacho mbinguni. Haleluya. Mungu ndiye anayetupa chakula kinachotoka wapi? Mbinguni jamani. Haleluya. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapata chakula cha Mungu. Chakula hiki ndicho ambacho kinatupa uzima wa sasa. Na chakula hiki ambalo neno la Mungu kinatupa pia uzima wa nini? Wa milele. Matumaini ya kuvaa kutokuharibika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Bwana Yesu anatupa vitu vyote viwili kwa wakati huu. Haleluya. Wakamwambia, Bwana, siku zote tupe chakula hiki. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini aliwaambia kwamba mmeniona wala hamniamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hapa maneno ya Mungu yalikuwa ya maneno ya Yesu Kristo yalikuwa ni ya muhimu sana. Anasema kwamba kila mtu anayekwenda kwake yeye hatamtupa nje kamwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ukiona mtu anatoka kwa Yesu Kristo, maana yake ni yeye mwenyewe nafsi yake imependa, lakini sio kwamba Yesu anataka umfanye nini? Kumsukumia nje. Hamna. Yesu au Mungu wetu hamsukumii mtu yeyote nje, ila mtu kwa hiari yake mwenyewe anafanya nini? Unajiondoa kwenye mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiondoka kwa Yesu ni kwa hiari yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiamua kuondoka hapa kanisani ni hiari yako mwenyewe. Sio kama ni Mungu anafanya nini? Anakuambia uende sehemu nyingine. Ni wewe mwenyewe kwa hiari yako unafanya nini? Unaondoka. Haleluya. Jamani, Mungu sio jambazi wa kumshika mtu na kumfunga pingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini naliwaambia kwamba mmeniona wala hamniamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyonipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata nini, hata moja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa nini? Wa milele, nami nitamfufua siku ya nini? Siku ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haya ndiyo maneno ambayo yalimfanya Petro afikirie na kuona kwamba sina mahali pengine pa kwenda. Katika mstari wa 68 anasema, basi Simoni Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani Bwana? Wewe unaye maneno ya uzima nini? Wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nami jioni hii ya leo napenda kusema kwamba hatuna mahali pa kwenda, sina mahali pa kwenda, wewe huna mahali pa kwenda isipokuwa ni kubakia na kung'ang'ania kwa nani? Kwa Yesu Kristo pekee, maana kwake kuna maneno ya uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hawa wanafunzi mambo yaliyowakwaza ni kwamba tukianzia pale mstari wa 52 ni katika, tuanzie labda juu kidogo hapo 48. Mimi ndimi chakula cha uzima. Yaani haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asifanye nini? Asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa nini? Wa ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Unaona? Basi Yesu akawaambia, amini na amini, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya nini? Siku ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Na ndio maana hapa ni maneno ambayo mara nyingi sana tukitaka kushiriki chakula cha Bwana yanafanya nini? Yanakuwa yanasemwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni maneno ya imani. Haleluya. Kwamba Mungu anasema usiposhiriki damu yake na mwili wake hutafanya nini? Hutafufuliwa siku ya mwisho, utakuwa huna matumaini ya kufufuliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Unaona? Yaani ukiila ushiriki chakula cha Bwana, Mungu mwenyewe anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai na kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba zenu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu. Umeelewa? Ndio hapo swala la kusema kwamba walirejea nyuma wengi ni kwa sababu ya neno hili. Hawakuweza kulielewa kwa sababu ni neno lilikuwa linahitaji imani. Ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walimnung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwa kuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Naelewa? Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wakafanya nini? Wakarejea nyuma. Mstari wa 66, wasiandamane naye tena. Mmenielewa? Walirejea nyuma. Kwa hiyo swala la kurejea nyuma, jamani, limeanzia mbali sana. Hata wakati wa Yesu Kristo anamuona uso kwa uso namna hiyo, kuna watu ambao hawakuamini walifanya nini? Walirejea nyuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata sasa hivi kuna watu ambao wanafanya nini? Wanarejea nyuma. Lakini hapa ninasema kwamba usirejee nyuma, wewe ambaye umemkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa nini? Wa maisha yako. Endelea mbele mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, nyinyi nanyi mnataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, hatuna mahali pa kwenda. Hatuna mahali pa kwenda zaidi ya kudumu kwa Yesu Kristo. Hatuna mahali pa kwenda zaidi ya kukaa kanisani na kupata mafundisho sahihi. Lazima utabadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Unajua wengine tukianza kushuhudia hapa, yani wakati ule kulikuwa tu hamna video. Mngeona video zile mngeshangaa sana. Jamani, tumetoka mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumetoka nini? Tumetoka mbali. Lakini Mungu ametudumisha kanisani hapa, tunapata mafundisho sahihi na mafundisho hayo yanatubadilisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utabadilika tu ukidumu kanisani, utabakia kama vile ulivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu wa baraka. Haleluya. Lazima akutoe mahali fulani na kukuleta mahali pazuri zaidi. Yeye ni Mungu wa baraka. Haleluya. Tudumu kwake. Tusimwache Mungu kwa namna yote ile, kwa sababu yeye anafanya nini? Yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Hebu simama mahali hapo, na Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza.